Kauli hiyo imetolewa wakati wa jukwaa la wanawake wa vyama vya ushirika kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini lililofanyika jijini Mbeya, ambapo wanawake washiriki walijadili masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo ya ushirika kwa wanawake. Mwenyekiti wa jukwaa la wanawake wa vyama vya ushirika nchini amepongeza juhudi za serikali katika kuboresha barabara, akisema hatua hiyo imerahisisha usafirishaji wa mazao kutoka mashambani hadi sokoni na hivyo kuchochea ukuaji wa kiuchumi miongoni mwa wanachama wa ushirika.
Mama Dr. Samia aliweza kutusaidia kutupa bilioni 5 kama mtaji ambao ulikuwa umepungua katika kuanzishwa kwa benki hii. Kwa hiyo hii serikali ya awamu ya sita si kwamba tu wanatusaidia katika mambo mengine kama miundombinu, utengenezaji wa barabara, ukizingatia kina mama kwenye ushirika wanalima kakao, wanalima tumbaku, wanaweza kusafirisha mazao yao kupitia miundombinu ambayo imetengenezwa na awamu ya sita. Lakini mama amekuwa akitushika mikono.
Kwa upande wake, mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mbeya, Elia Richard, amewataka wanawake kuendelea kuhamasisha wenzao kujiunga na ushirika ili kufungua fursa zaidi za kiuchumi na kijamii.
Idadi ya wanawake ambao kwenye vyama vya ushirika ni ndogo ukilinganisha na wanaume. Napenda kuwahamasisha wenzetu ambao hawajajiunga kwenye vyama vya ushirika ili kusudi sasa wawe wanachama.
Unajua zile asilimia za huko kausha damu. Wanawake mkawashauri watu watoke huko, wamama wenzenu watoke huko, wanaumia. Sawa jamani? Wakiingia kwenye ushirika wamepona.
Katika jukwaa hilo, mada mbalimbali zilitolewa kwa washiriki, ikiwemo ya uongozi bora iliyotolewa na afisa ushirika kutoka ofisi ya mrajisi msaidizi mkoa wa Mbeya.
Sifa namba 1 ni uadilifu. Uadilifu ili kufanya maamuzi kwa kuzingatia sheria, kanuni, masharti ya chama na kutekeleza maamuzi.
Jukwaa hilo pia liliambatana na uchaguzi wa viongozi wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini, ambapo Violet Kawemba alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa jukwaa hilo, Anuathia Ngonyani akiwa katibu, huku wajumbe watatu wakichaguliwa kuunda kamati ya uongozi.
Tahakikisha kwamba wanawake wanaingia katika ushirika ili kujikwamua na mikopo isiyo ya lazima kama kausha damu.
Jukwaa hilo linajumuisha wanawake wa vyama vya ushirika kutoka mikoa ya Mbeya, Songwe, Ruvuma, Njombe, Iringa na Rukwa, ikiwa ni jukwaa muhimu la kukuza ushirikiano, mafunzo na sera zinazolenga wanawake katika sekta ya ushirika. Kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole.